Watu wa Mumias East, watu wa Ekero, watu wa Wanga, Wakenya wenzangu, hamjambo? Melembe, Melembe hadi, Melembe bosi, Mwaseo, sema hii. Asanteni. Tumesimama ili tuwasalimie na nyinyi mtuone. Asanteni wana Gor Mahia, wapigie makofi. Elekeni kwa usalama, asanteni. Basi kwa kifupi, tunaelekea kwa sherehe hizi za King Mumias Nabongo, na ni kama tumechelewa kidogo, ambao alikuwa anatuangalia hapa ni kina Oparanya na wengine ambao wote tumetumwa na Raila Amolo Odinga. Anasema tuwaletee salamu zake, mnazipokea? Yale mengine yamezungumzwa na ndugu Eugene Wamalwa na viongozi wenzangu Mwangi wa Iria. Mimi kwanza namshukuru na wapongezeni watu wa Mumias East kwa kuchagua huyu kijana. Huyu kijana ameleta msisimuko Kenya nzima. Hakuna mtu ajui mbunge wa Mumias East. Sijui ni kama vile nywele yake inakaa namna hii. Yaani yeye ako down to earth. Anajua watu wake. Kwa hivyo nyinyi mmefanya jambo la busara kutupatia kiongozi ambaye Kenya nzima inamwangazia. Na yeye ni kuonyesha kwamba kumbe unaweza ukachagua anybody in Kenya anaweza kuwa kiongozi. Kwa hivyo Salasya tunasema asante, kaa na msimamo. Angoza vile tumefungua chama ya DAP Kenya, ukae chini ya kiongozi wako Eugene pamoja na Mheshimiwa Boka na wale wengine. Azimio tuko imara na tuko tayari kukosoa hawa watu wa Kenya Kwanza. Mambo ya mbolea fake, hii mbolea fake hatutawachilia. Wangapi wanasema hatutaachilia mambo ya mbolea fake? Shida yetu wa Kenya usahau sana sisi. Wamarekani one time walikuwa na mkasa scandal ambayo ilikuwa inajulikana kama Watergate scandal. Hiyo Watergate scandal ilimpeleka nyumbani rais alikuwa anaitwa Nixon. Wacheni kuangazia kina Linturi peke yao. Angalieni serikali yote hii ambayo kila kuchao wanaongeza gharama ya maisha. Tulikaa mimi na Eugene tukasikiliza hata maaskofu wa Katoliki wakaja tuambia gharama ya maisha iko juu sana. Wanaolima miwa hawana lao angalau ya kupelekea watoto nyumbani. Kwa hivyo sisi nataka tujiandae wa Kenya, tukatae kabisa mambo ya Kenya. What is it called? Kenya kwisha, Kenya
Papa.
Kenya kwanza. Tuseme tawe. Sema Kenya kwanza, tawe. Wakati sema tawe.
Una masiwa na kuangalia.
Nasikia pia tawe.
Ewe kosa imepo kutuke.
Waluhya ni hatari. Kwa hivyo sisi tunataka tu, nimeona mzee mmoja hapa anasema hajawahi kuniona. Kwanza nisalimie basi. Hai ni mzee wa zamani, huyo ni Kalonzo live.
Wacha nitaenda live ikiisha.
Asante. Asanteni. Tumefungua ofisi, nataka kusema huyo kijana wenu msikubali awache msimamo wa Azimio. Si ni kweli? Hata watu wa Kenya kisha wanamtamani sana, wanameza mate, wanasema Salasya anaweza kujiunga nasi. Waambie haitawezekana. Wangapi wanasema Salasya akae na Eugene? Wangapi wanasema hivi? Mahali tuko na sisi tutamsaidia, tutamjenga huyu, tutasimama na yeye, tumetoka naye mbali. Kwa hivyo watu wa Ekero tunasema asanteni sana. Tumesema mambo ya sorry, sasa hata timu ni kubwa, timu ni kubwa sana. Unaona yule mrembo huko anaitwa Bosibori, anatoka Kisii, lakini anatafuta uongozi huko Nairobi, mambo ya Dagoretti North. Na huyo mzee ako naye anaitwa Nyambane.
Iko live bado.
Ehe, huko kuna MCA kutoka Mwingi.
Kuna MCA mwingine kutoka Kitui, kuna deputy governor kutoka Kisii. Kwa hivyo na wale wengine wako hapo mbele. Timu ya Kenya, timu ya Azimio iko imara. Wangapi wanamwombea?